Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mabadiliko ya hali ya hewa ni tishio kubwa kwa mwanadamu kuwahi kuonekana kwa maelfu ya miaka. Baada ya kusimamisha vita vya kibiashara, Donald Trump asema China imekubali kuondoa ushuru wa magari ya Marekani. Maelfu ya wakazi wa Nairobi nchini Kenya wamelazimika kutembea kwa miguu kutokana na utaratibu mpya wa usafiri.
Na mimi bado ni mjamzito, ninachoka kutembea. Ningeomba serikali watusikize, waturudishie magari ili waweze kuenda hadi town ili turahisishe kutembea.
Na michezoni, Waganda wajua ni bora kujiandaa mapema. Mechi tatu za kirafiki zaishia kwa kichapo dhidi ya Waganda hao waliokuja kujipima nguvu na England katika matayarisho ya kombe la dunia la netball.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Naam, Sir David Attenborough ameelezea mabadiliko ya hali ya hewa kama tishio kubwa kabisa la kibinadamu katika miaka mingi. Mwanamazingira na mtangazaji huyo amesema hayo wakati wa ufunguzi wa mazungumzo ya hali ya hewa yanayodhaminiwa na Umoja wa Mataifa nchini Poland. Mkutano huu unaonekana kuwa ni muhimu zaidi tangu makubaliano ya mabadiliko ya tabia nchi yalipofikiwa mjini Paris, Ufaransa mwaka 2015. Mkutano huu unahudhuriwa na viongozi 40 wa dunia na pia wa serikali. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Wanasayansi wanasema athari kubwa ya mabadiliko ya hali ya hewa inaonekana wazi kabisa, kutoka moto hadi ukame na dhoruba kali, na alama zinazojitokeza ni vidole vya binadamu kutokana na matumizi ya nishati ya kisukuku. Kutokana na wasiwasi wote huu, mtangazaji maarufu Sir David Attenborough amefika hapa kwenye mkutano huu wa Umoja Mataifa kuambia ukweli tu kuhusu tishio kubwa linalosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa kwa binadamu na wanyama pia.
Right now, we're facing a man-made disaster on a global scale.
Hivi sasa tunakabiliana na janga linalosababishwa na binadamu duniani kote.
Our greatest threat in thousands of
Tishio kubwa kabisa katika miaka elfu nyingi sana ya mabadiliko ya hali ya hewa. Ikiwa hatutachukua hatua, kuanguka kwa ustaarabu wetu na kutoweka kwa maumbile ya dunia hakuko mbali.
If we don't take action, the collapse of our civilizations, and the extinction of much of the natural world is on the horizon.
Viongozi wa dunia lazima muongoze kuendelea ustaarabu wetu na maumbile tunayopendelea dunia yetu.
Leaders of the world, you must lead.
Yote haya yako mikononi mwenu.
Sir David sio mtu pekee aliyopaza sauti yake. Katika maandamano duniani kote, vijana wameelezea wasi kwamba mkutano huu lazima uchukue hatua thabiti ya kupunguza uchafuzi wa mazingira. Baadhi ya viongozi na maafisa waliohudhuria wanakubali kwamba hili ni suala muhimu la uhai na kifo.
The most important critical.
Moja ya ujumbe muhimu kutoka katika mkutano huu ni kwamba dunia lazima ichukue hatua. Kwa kweli tuna miaka 12, tunahitaji uwekezaji wa mtiririko wa kifedha. Kama hatutapata fedha, basi tutaangamia.
Lakini moja ya kizingiti kikubwa kinachoathiri maendeleo ya kupunguza uchafuzi wa mazingira ni kwamba mataifa mengi yanahitaji makaa. Wengi waliohudhuria wanaamini kwamba makaa ndio uchafuzi mbaya kabisa wa mazingira. Serikali ya Poland inakataa jambo hili na kusema hiki ni kitu muhimu sana kwa uchumi wa Poland. Waliohudhuria hapa wamo katika shinikizo kubwa sana, lakini wanasayansi wanaamini pia kwamba sayari yetu hivi sasa inakabiliwa na athari kubwa zaidi. Suluma Kasim, BBC.
Maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Mkutano huo unaofanyika nchini Poland kuhusiana na hali ya mabadiliko ya hali ya hewa. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kiongozi wa mrengo wa kulia Marine Le Pen wa nchini Ufaransa amemtahadharisha Rais Emmanuel Macron kwamba anaweza kuwa rais wa kwanza wa Ufaransa kwa nusu karne sasa kutoa amri ya kufyatulia risasi watu wake mwenyewe. Amesema hana budi kuondoa kodi ya mafuta, kupunguza bei ya mafuta na gesi na kumaliza amri ya kutia tanji kima cha chini cha mishahara ya pensheni. Jeshi nchini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linasema vikosi vyake vimekuwa vikipambana na waasi kwa siku 4 zilizopita mashariki mwa nchi hiyo. Msemaji wa serikali amesema askari 4 na waasi 12 wameuawa. Mapigano yametokea katika mkoa wa Fizi, jimbo la Kivu ya Kusini, kwenye waasi likiongozwa na jenerali wa zamani wa jeshi hilo William Yakutumba.
Serikali ya Burundi imetoa hati ya kukamatwa kwa rais wa zamani wa nchi hiyo Pierre Buyoya na viongozi wengine wa zamani wakihusishwa na mauaji ya Rais Melchior Ndadaye, kiongozi wa kwanza kuchaguliwa kwa misingi ya kidemokrasia aliyeuawa mwaka 93. Mwendesha mashtaka nchini Burundi ameziomba nchi zilizowapa hifadhi viongozi hao kuwakamata na kuwakabidhi kwa wakuu wa Burundi. Naam, Rais Donald Trump amesema China imekubali kupunguza na kuondoa ushuru wa magari ya Marekani yanayoagizwa siku moja baada ya nchi hizo mbili kutangaza kuwa zilikuwa zinasimamisha vita vyao vya biashara vinavyozidi kuongezeka. Hakuna uthibitisho uliotolewa na China kuhusu taarifa hiyo. Hisa barani Asia zimepanda baada ya ishara nzuri kuonyeshwa na marais wa China na Marekani mara baada ya kukutana kwao katika mkutano wa G20 nchini Argentina. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Rais Trump alirejea mjini Washington mapema asubuhi akionekana amechoka, lakini kufurahishwa na kile alichosema makubaliano mazuri ajabu na Uchina. Yeye na Rais Xi walikutana kwa saa 2:30 kwenye mkutano wa G20. Rais Trump akionekana mwenye matumaini kuwa kunawezekana kukapatikana mafanikio katika vita vya biashara vinavyozidi kuongezeka baina ya nchi hizi mbili kubwa za kiuchumi.
Uhusiano nilionao na Rais Xi ni wa kipekee sana. Nafikiri hiyo itakuwa ni sababu ya kimsingi kwa nini pengine tukaishia kupata kitu kitakachokuwa kizuri kwa Uchina na kizuri kwa Marekani.
Mwongezeko wa ushuru kutokea asilimia 10 hadi 25 katika dola bilioni 200 za bidhaa za Uchina zinazosafirishwa nje uliotarajiwa kuanza tarehe mosi Januari utaahirishwa. China imekubali kununua sana bidhaa zaidi za kilimo na viwanda kutoka Marekani ili kupunguza nakisi ya biashara. Mazungumzo kuhusu masuala yaliyobakia kama vile wizi wa hati miliki yataanza mara moja. Kuna maelezo mengi bado yanakosekana katika mkataba huu. Wachina wanaposema watanunua sana bidhaa zaidi za Wamarekani, hiyo inamaanisha nini? Hatimaye itategemeana na maelezo kamili. Masoko ya dunia yatafarijika kuwa maendeleo yamefanyika, lakini huu usitishaji vita sio mwisho wa uadui. Kulikuwepo makubaliano mengine muhimu baina ya watu hawa wawili ambayo huenda yangeliyasaidia makubaliano ya biashara. Bidhaa isiyotakiwa sana kuingizwa Marekani kutoka Uchina ni dawa inayolevya sana na inayoua, fentanyl. Dawa hii iliyoenea sana inaua mamia ya maelfu ya Wamarekani kila mwaka. Toleo la Rais Xi la kutengua uhalali wa dawa hii nchini Uchina ni kitu ambacho Donald Trump alikuwa akidai kwa muda mrefu. Kwenye mkutano huu wa G20 alipata alichotaka. Huu ulikuwa ni mkutano wa G20 wa wasiwasi kidogo na hata ugomvi, lakini Wachina na Wamarekani kwa kujiondoa ukingoni, mafanikio yaliyopatikana ni finyu. Chama Omari Matata, BBC.
Na turejee katika taarifa yetu kuu hii leo. Mkutano wa hali ya hewa duniani, mabadiliko ya hali ya hewa unaofanyika nchini Poland. Tuungana na Profesa Mohamed Ali Sheikh akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Profesa. Tumemsikia pale Sir Attenborough, mwana mtangazaji na mwanaharakati wa mazingira wa miaka mingi, anasema binadamu wenyewe tunajichimbia kaburi.
Yes, hiyo haina shaka kwa sababu ripoti ya karibuni ya Oktoba inaonyesha kuwa dunia itaongezeka nyuzi joto karibu 3 mwaka 2020, na kama hii haikufanyiwa mkakati wa maksudi inaweza ikasababisha matatizo kwa historia ya dunia.
Profesa Sheikh, kwa nini makubaliano ya mwaka 2015 yaliyofikiwa mjini Paris utekelezaji wake haujafanyika mpaka sasa?
Ndiyo, kilichofanyika Paris ilikuwa ni kuweka blueprint, ni kuweka mipangilio, lakini utekelezaji wake inachukua muda, inahitaji rasilimali fedha, inahitaji kujenga uwezo kwa mataifa mbalimbali ikiwemo Afrika. Kwa hiyo inahitaji mipango ya muda mrefu, sio kitu rahisi. Na ni muda mfupi tu kuanzia mwaka 2015 mpaka leo kwa utekelezaji mkubwa wa vitu kama hivyo inakuwa ni muda ambao ni wa kiasi kabisa, sio muda mkubwa sana.
Lakini Profesa, kama tishio ni binadamu kuangamia, inabidi tufanye haraka kidogo, sio?
Ndiyo, lakini ina gharama kubwa na ni lazima mikakati iwe ya uhakika, sio mambo ya kubabaisha. Na hasa nchi nyingi ambazo zinaathirika na mambo ya tabia nchi ni nchi ambazo zinazoendelea ambao uwezo wake ni mdogo. Kwa hiyo ni lazima kuwe na nguvu ya pamoja kati ya nchi zilizoendelea na nchi ambazo zinazoendelea ikiwemo Afrika.
Na kuna ufahamu wa kutosha kwa wananchi hasa wa mataifa ya kwetu yanayoendelea kuhusiana na swala hili.
Ufahamu upo kwa sababu sasa hivi majanga yamekuwa ni mengi, na majanga haya ndiyo yanasababisha watu waone kwamba athari za tabia nchi zipo na zinaweza zikasababisha madhara makubwa kwa maisha ya binadamu. Na wakati mwingine
Kumradhi nakukatisha hapo, lakini unasema kama kuna ufahamu, lakini tukiangalia kuna mataifa, kwa mfano Kenya wanataka kuanzisha machimbo ya makaa ya mawe katika miaka hii ya sasa, ambapo mataifa mengi yaliacha kufanya hivyo. Hii haikinzani na hatua hizi ambazo dunia inataka kuchukua?
kwa mimi sioni kuwa inakinzana, kwa sababu kuanzisha viwanda unaweza ukatumia teknolojia ya kisasa ambayo haiwezi kutoa emission kubwa, kwa sababu hata hawa mataifa yaliyoendelea wameanzisha viwanda, lakini cha msingi ni kuweka mazingira ambayo yanaweza yasisababishe emission kubwa na kusababisha maafa zaidi katika mambo ya tabia nchi.
Profesa Mohamed Ali Sheikh, shukran sana kwa kuweza kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Mikocheni hapo nchini Tanzania. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameuambia mkutano wa kimataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa kwamba dunia iko mbali kabisa katika kuzuia janga litakalosababisha mabadiliko ya hali ya hewa. Rais Donald Trump amesema China imekubali kupunguza na kuondoa ushuru wa magari ya Marekani yanayoagizwa siku moja baada ya nchi hizo mbili kutangaza kuwa zinasimamisha vita vyao vya kibiashara vinavyozidi kuongezeka. Maelfu ya abiria mjini Nairobi, Kenya wamelazimika kutembea kuelekea kazini huku utawala wa jiji ukianza utekelezaji wa sheria inayopiga marufuku magari ya umma yajulikanayo kama matatu kuingia katikati ya jiji. Serikali ya kaunti ya Nairobi inasema hatua hiyo inanuia kupunguza msongamano wa magari ambao mji huo una matatu zipatazo 20,000. Hata hivyo, wenye matatu wamekwenda mahakamani kupinga wakisema utekelezaji wa sheria hiyo una mapungufu. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi anatuarifu zaidi.
Hii ndiyo taswira katika mojawapo ya daraja. Maelfu ya watu waliozoea kutumia matatu kuingia jijini Nairobi wakilazimika kutembea. Na katika mji ambao miundo msingi haizingatii sana maslahi ya wanaotembea, msongamano mkubwa na hatari katika maeneo ya kutembelea ni dhahiri. Baadhi wanalazimika kutumia mbinu hatari kufupisha safari. Hii ni mojawapo ya daraja ambazo abiria sasa wanalazimika kutumia ili kufika katikati mwa jiji kutoka kwa vituo vya basi, na hakujawahi kuwa na msongamano mkubwa kama huu, na kuna baadhi yao ambao nasikia wakilalamikia usalama wao. Hapa ndipo wahudumu wa matatu wanastahili kuchukua na kudondosha abiria. Kuna vituo kadhaa kama hivi, lakini vingi viko umbali wa zaidi ya kilomita 2 kutoka mjini. Kituo hiki tayari kinakabiliwa na msongamano wa magari na baadhi ya wahudumu wa matatu wanalazimika kuchukua abiria nje ya kituo. Baadhi wanalalamika.
Lakini sasa ile shida tuko naye hapa, hii stage yetu, hii stage ni kidogo, magari imeshinda hii stage.
Serikali ya kaunti ya Nairobi haikuwapa wananchi njia mbadala za kufika mjini na wanaolazimika kutembea wameghadhabika.
Mi nafanyia kazi tao na mi bado ni mjamzito, ninachoka kutembea. Ningeomba serikali watusikize, waturudishie magari ili waweze kuenda hadi town ili turahisishe kutembea.
Mwenyewe vile naona ni kwamba kungekuwa na majadiliano zaidi, sababu ni kama jambo ambalo lilifanywa kidogo kwa haraka.
Katikati mwa mji, mpango wa gavana kuondoa msongamano unaonekana kuzaa matunda. Hakuna tena msongamano katika vituo vya mabasi ambavyo awali vilijaa magari ya usafiri wa umma na abiria. Wahudumu wa teksi walionekana kufaidika kutokana na ukosefu wa matatu katikati mwa jiji. Serikali ya kaunti inasisitiza kuwa hatua hii ni kwa manufaa ya jiji.
This is the right time, and I know people are suffering.
Najua watu wanataabika, lakini huu ni wakati muafaka.
I'm just requesting for patience from commuters. We are going to work on an amicable, permanent solution to address this issue.
Naomba muwe na subra, tutatafuta suluhu ya kudumu kushughulikia suala hili.
Wahudumu wa magari ya usafiri wa umma pamoja na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja wamekwenda mahakamani kupinga sheria hiyo mpya kwa msingi kwamba inaumiza wananchi na uchumi. Wengi wanakubali kwamba kuna haja kudhibiti magari jijini Nairobi, lakini haijabainika wazi mbinu ipi inastahili ili kufanikisha hilo. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Na wakati ambapo mataifa mbalimbali yaliungana kuadhimisha siku ya kupambana na virusi vya ukimwi mwishoni mwa juma huko visiwani Zanzibar, siku hiyo imeadhimishwa kwa kufurahia baadhi ya mafanikio yaliyopatikana kutokana na mapambano hayo, ambapo mpaka sasa maambukizi ya ukimwi yapo chini ya 1%. Mwandishi wetu Abu Bakar Famau anatuarifu zaidi.
Zanzibar, kisiwa kinachojivunia kuwa na kiwango kidogo cha maambukizi ya ukimwi kulinganisha na maeneo mengine Tanzania. Licha ya visiwa hivi kuwa na historia ya muda mrefu ya mwingiliano na watu wa mataifa mbalimbali, lakini takwimu za Tume ya Ukimwi zinaonyesha maambukizi ya ukimwi ni chini ya 1%. Mila na desturi za Wazanzibari zinatajwa kuchangia kwa kiasi kikubwa kuzuia kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Utamaduni wetu huu wa unaoshabihishana zaidi na misimamo ya kidini, kwamba kwetu sisi tunasema kwamba ni njia ya kukinga maambukizi, kwa sababu tayari unaruhusu kwamba mwanamume mmoja kwa na mke zaidi ya mmoja ili kuzuia ile kutoka toka nje.
Mbali na hayo, pia kumekuwa na jitihada mbalimbali za kupambana na janga hili. Hizi ni shamra shamra za kuadhimisha siku ya kupinga ukimwi duniani. Maadhimisho haya yameenda sambamba na kutolewa kwa huduma ya upimaji wa virusi vya ukimwi pamoja na magonjwa mengine kama vile kifua kikuu.
Hawa ni baadhi ya wakazi wa hapa mjini Unguja ambao wamejitokeza katika kilele cha maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Kumekuwa na jitihada za kuhamasisha makundi mbalimbali kujitokeza na kupima afya zao.
Kwa upande wake, serikali nayo haijabweteka, huku ikielekeza nguvu kubwa kwa makundi maalum.
Makundi ya vijana ambao wanatumia madawa ya kulevya kwa njia ya kujidunga sindano, makundi ya wanaume na wanawake ambao wanafanya mapenzi kwa kuuza miili, lakini pia na kundi la wanaume ambao wanafanya mapenzi na wanaume wenzao.
Hata hivyo, Zanzibar haijasalimika kwa 100%. Changamoto zilizopo visiwani humu hazina tofauti na zile za maeneo mengine ya nchi.
Tunasema dawa zile za ARV zinapatikana vizuri, lakini tukizungumzia katika dawa za maradhi nyemelezi bado ni tatizo. Kwa hiyo unajikuta muda mwingine unaandikiwa kile cheti, inabidi uende ukanunue nje.
Zanzibar licha ya kuonekana kuwa salama na mara kadhaa kupigiwa mfano katika majukwaa ya kisiasa, lakini bado jitihada zinahitajika kukabiliana na maambukizi mapya hasa kwa makundi maalum. Abubakar Famau, BBC, Zanzibar.
Na licha ya kuwepo na mtikisiko ndani ya chama cha upinzani cha CUF nchini Tanzania, katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad anaona bado chama hicho kiko ngangari na hatma ya chama hicho ni njema tu. Mbali na hayo, mwandishi wetu Zuhra Yunus amezungumza naye hapa London akitaka kujua kuhusu marekebisho ya mswada mpya wa vyama vya siasa unaolalamikiwa na wabunge wengi hasa wa upinzani, na pia kujua hali ya upinzani ilivyo hivi sasa nchini Tanzania.
Yanayotokea sasa hayajawahi kutokea. Sisi wa Tanzania hatujawahi kuyaona tunayoona katika awamu hii ya tano ya uongozi.
Unasema kuna mambo ambayo yalikuwa hayapo, ni mambo gani hayo?
Kwanza, suala zima la kwamba vyama vya upinzani vinazuiwa kufanya shughuli zao za kisiasa. Vyama vya upinzani vinataka wafuasi, na bila ya kwenda ukazungumza na wananchi ukaelezea sera zako, wananchi watakufahamuje? Pili ni kwamba vyama vya upinzani tunakandamizwa sana. Kwetu katika CUF umepandikizwa mgogoro huu uliopo wa Profesa Lipumba. Ili na madhumuni nini? Nitakwambia Zuhura, baada ya kutoka Lipumba, na mimi naamini alishawishiwa na upande wa CCM atoke.
Una ushahidi?
Na kwamba nadhani kwamba alishawishiwa kwamba atoke katika kipindi kigumu sana na akatoka. Dhana waliokuwa nayo wenzetu wa CCM ni kwamba labda akitoka Lipumba atatoka na makundi ya watu. Bahati njema katoka peke yake Lipumba. Sisi ni chama ambacho tuna wabunge, tuna madiwani. Tunatarajiwa tupate ruzuku ya kila mwezi kutoka serikalini. Msajili akazuia.
Nikamwandikia barua mimi, kwa nini bwana hatupati pesa zetu? Akasema kwamba nimezuia kwa sababu na mgogoro. Malizeni mgogoro, pesa zenu zipo. Lakini kuna kurudi ikawa kwamba ile ruzuku anampa Lipumba. Sasa hivi msajili kashatoa kwa upande wa Lipumba zaidi ya 1 bilion na nusu. Sasa sisi imezuiwa sasa hivi kwa sababu tulikuwa mahakamani sisi tukazuia ruzuku kwanza isitoke mpaka mgogoro umalizike.
Hamuoni labda kuungana kwa pamoja, mna mpango huo upinzani kuwa kitu kimoja, yani nyote mkawa chini ya chama kimoja?
Nasema tutaona, tungoje mkutano kwanza huo, tukutane alafu tutaona nini kitatokea.
Chama kimoja. Kumeanza kuwa na malalamiko kidogo kuhusiana na muswada huu wa marekebisho ya vyama vya siasa vya 2018. Nini tatizo?
Msajili ndio ataweza kuamua viongozi gani waendeshe chama wa kila chama na wapi hawafai kwa mujibu mswada huu. Lakini pia ule muungano ule wa pamoja kwa sheria sasa ambayo inakwenda bungeni, ishakwenda bungeni, ni kwamba masuala hayo vyama vitaki kuungana lazima vipate idhini ya waziri. Waziri ni CCM. Na unajua kwamba hawa wakikusanyika umoja ni nguvu. Wadhania wewe waziri atakubali? Lakini zaidi mswada huu ukipita unasema kwamba mtu aliacha chama chake hatoruhusiwa kugombea nafasi yoyote mpaka mwaka mmoja upite. Labda kuna hofu CCM kwamba huenda kwa uchaguzi wa 2020 wakawatema baadhi ya wabunge. Hawa sasa wanazuiwa hata kwenda upinzani wasiweze kugombea.
2020 Maalim, utagombea tena?
Bado bwana, wakati wa kutangaza nia bado hujafika kwa lugha CCM.
Katibu mkuu wa chama cha upinzani CUF huyo Maalim Seif Sharif Hamad akizungumza na BBC. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Dayo. Karibu Dayo.
Asante sana Salim. Sierra Leone wameondolewa kutoka mashindano ya kufuzu kombe la taifa bingwa Afrika la mwaka ujao kutokana na mwingilio wa serikali yao katika uendeshaji wa shirikisho la soka la nchi hiyo. Hii ina maana sasa kwamba Kenya na Ghana wamefuzu katika mtanange huo wa mwakani. Sierra Leone waliondolewa kutoka mashindano yote ya soka na shirikisho la soka duniani FIFA mnamo mwezi Oktoba, na hapo uchunguzi ukaanzishwa. Kutokana na hilo, hawajashiriki mechi zozote za kufuzu. Hapa Uingereza, She Cranes wa Uganda wanaobeba bendera ya netball ya Afrika wamepoteza mechi zote tatu za kirafiki dhidi ya England ya mwisho waliocheza hapo jana na kukandwa kandwa 66-37 na wenyeji hao. Uganda ndio taifa la pekee Afrika Mashariki waliofuzu kombe la dunia wakisindikizana na Zimbabwe na Afrika Kusini. Kocha wa Uganda Vincent Kiwanuka hajavunjika moyo na matokeo hayo.
Ukipate experience ama ukipate fasi ya kucheza na hizi timu, hiyo inakusaidia sana. Unaona kama ni bahati, kweli ni bahati. Sasa tumekuja hapo kujifunza, tuone kwamba kama tunaweza kucheza vizuri kwa mashindano haya yanakuja mbele kwa World Cup. Lazima ametusaidia kuwaona wanacheza hivi, wanacheza sauri gani, wanacheza movement gani. Hapa itatusaidia kama sisi kujua kwamba hao ni wazungu, sisi ni wa Afrika. Tulikuwa tunagopa kala, tunagopa nchi, tunasikia nchi ya timu tunagopa, lakini sasa tumejifunza na tuko tayari.
Ni hayo, asante kwa kuwa nasi. Naitwa Dayo, kwaheri.
Naitwa Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.